Hakuzaa wala hakuzaliwa.
Wala hakuzaliwa. Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hakika ya Muhammad
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hakika ya Muhammad mtume wa Mwenyezi Mungu.
ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Nakiri na kuamini.
Nakiri na kuamini.
Ewe Mwenyezi Mungu, niongoze nife nikiwa Muislamu.
Ewe Mwenyezi Mungu, niongoze nife nikiwa Muislamu.
Takbiri Waislamu. Mashaallah. Wallahi kazi ya dawa ukifika kusilimisha raha tu. Sasa ungependa jina gani katika Uislamu? Maana unaona kweli unafanya kazi ambayo iko na matunda. Ni sawa sawa unapanda miti kisha inamea matunda. Maana unakuja unakauka mate, unatangaza dini, mtu anakuwa Muislamu. Unajua kabisa kazi ya Allah unaifanya. Wallahi malaika wanahudhurisha habari mbele ya Allah. Kuna waja katika waja wako wametenga nyakati zao, wakati wao wameutenga, wanafikisha kilima cha la ilaha illallah. Lete swali. Ulete jina, ungependa jina gani? Kuna Muhammad. Ulikuwa unaitwa zamani jina gani?
Fine. Jina ya
Ya Ukristo ilikuwa ni gani?
Steve.
Stephen. Kuna Yahya, huyu ni Yohana, eh? Kuna Yunus, kuna Muhammad, kuna Ismail, kuna Isaac, kuna Ali, kuna Abubakar, kuna Umar, kuna Hassan, kuna Hussein, kuna Musa, kuna Abdurrazak, kuna Abdi Karim.
Kuna Musa.
Unaona majina mazuri. Kuna Zakaria. Unaona majina ya Kiislamu mazuri mazuri. Ungependa jina gani katika Uislamu?
Yusuf.
Yusuf. Takbir Waislamu. Bado Waislamu. Takbir Waislamu. Wallahi kuongoza kumlingania mtu mmoja akawa nini thawabu yake. Wallahi Waislamu nyinyi mmesoma mnajua. Hatupotezi wakati. Njoo pande hii Yusuf. Wallahi umechukua Nabii Yusuf, alikuwa ni nabii wa Allah na habari zake ni nzito. Tena alikuwa ni handsome. Alikuwa tena ni mwanaume handsome. Mwanamke alikuwa anataka kufanya machafu na yeye. Tena wanawake amejirembesha vizuri, amemfaa vizuri, akataka kufanya machafu na Yusuf, Yusuf akakataa. Lakini kuna vijana wa Kiislamu na wasiokuwa Waislamu wanaposikia kisa ya Yusuf anasema, ai, lao ingelikuwa mimi ningetikubali tu alafu nitatubu tu. Nani aliyekudanganya? Watu wanapotelea machafu, alifanyiwa vitimbi. Tena yule mwanamke alipotangazwa akasema, nyinyi wanawake mnanisema huko, akaita pati kwake, akawapatia vitunguu na nini ya kukatakata na visu, alafu akamuita Yusuf apite mbele yao. Wakati Yusuf alipita, wakajisahau, wakawa wanakatakata vidole vyao. Yaani wamemwangalia yule mwanaume namna alivyokuwa, wakakatakata vidole yao. Allahu Akbar. Alikuwa ameumbwa akaumbika na Allah. Huyu amechukua jina Yusuf, mashaallah.
Huyo mwingine.
Patia huyo mwingine naye tumalizane naye. Na wewe umeamua kuwa Muislamu.
Nimeamua.
Takbir Waislamu.
Alafu leta Yusuf dakika 2 mkorofishe.
Takbir Waislamu. Yusuf analia tu machozi. Manake hali yake ndio hivyo. Tangu akuja hapa hajaipata mtata mmoja anasema anataka kuwa Muislamu. Mwacheni tu, mwacheni. Ni ile wivu. Lazima aongee kwa wivu nani.
Wewe sogeni nyuma, sogeni nyuma.
Kaka utarudia maneno nyuma yangu, eh?
Sogeni nyuma, sogeni nyuma.
Sema bismi, hebu Waislamu rudini nyuma hapa. Unajua haki ikifika lazima anasikia uchungu, maana yake ataenda asikie kanisa hamna mtu. Tena unajua wanaoa bibi moja wao hawazai. Rudia nyuma yangu, eh? Sema bismi lahi rahman rahim ashhadu Allah ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullahi.
Bismillahi Rahman Rahim. Ashhadu alla ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullahi.
Sema nakiri kwa moyo bila kulazimishwa na mtu kuwa Muislamu.
Nakiri kwa moyo bila kulazimishwa na mtu kuwa Muislamu.
Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah.
Hakuzaa wala hakuzaliwa.
Hakuzaa wala hakuzaliwa.
Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hakika ya Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hakika ya Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nakiri na kuamini.
Nakiri na kuamini.
Ewe Mwenyezi Mungu, niongoze nife nikiwa Muislamu.
Ee Mwenyezi Mungu, niongoze nife nikiwa Muislamu.
Takbir Waislamu.
Waislamu mbona ni njama nini tena? Takbiri Waislamu. Namna hivyo watu wasikie hapa kuna watu wanalingania kheri Uislamu, wanatangaza dini ya Allah. Ungependa jina gani katika Uislamu? Jina ambalo umechaguliwa unaona nikiitwa hii nitakuwa nafurahia, maana jina ya Kiislamu hii. Penda jina gani? Majina nimekutajia mazuri mazuri. Ungependa gani?
Ismail.
Ismail. Takbir Waislamu. Wakati watu wanamchezea Nabii Ismaili wanasema wallahi watu waliolaaniwa wanasema ati Ismaili amezaliwa kwa njia ya zinaa. Wanamtukana Nabii Ibrahim. Huyu anachukua jina ya kidume cha Allah, Nabii Ismail, ambao historia yake iko mpaka sasa. Maji ya Zamzam watu wanaenda wanachota kizima, billions of people wanaenda wanachota maji ambao hayakwishi. Ismaili amechukua jina ya Ismaili. Mashallah, njoo pande hii, hama njoo pande hii, sasa kuwa Muislamu. Takbir Waislamu. Mashallah, wallahi hatufanyi kazi ya bure hapa. Na tunafanya kazi kidogo ndio hivyo. Sasa imebaki ni wakorofi tu, lakini wacha niwapeleke pole pole.